Ndugu mgeni rasmi, kwa ridhaa yako leo tumeshuhudia uzinduzi wa vifaa vya kisasa kabisa vya matangazo, lakini pia ningependa kukupa taarifa kwamba katika tukio hili la leo pia chaneli zetu zote ambazo zinaonekana zimehamia katika mfumo wa HD. Leo pia tumeongeza chaneli nyingine ya 4 ya Azam Sports 4 ambayo nayo pia ni HD, ambapo kwa kupitia hadhara hii napenda kutangaza kwamba chaneli hii pia itahusika kuonyesha ligi za Italia, yani Serie A na La Liga, ambayo hapo nyuma tulikuwa tukionyesha, lakini baadaye tulipoteza hiyo haki, lakini tumeipata tena. Kwa hiyo msimu huu wapenzi wa mpira pamoja na ligi pendwa ya Tanzania ambayo wanaishuhudia na ile ya Zanzibar na ya Kenya, lakini pia watapata nafasi ya kushuhudia Bundesliga, La Liga na Serie A. Ndugu mgeni rasmi, kama wote tunavyojua kuwa tangu kuanzishwa kwake mwaka 2013, lengo kubwa la Azam Media ilikuwa ni kuikuza ligi kuu ya Tanzania ili iwe miongoni mwa ligi bora barani Afrika, na tunamshukuru Mungu kwamba hivi sasa ligi yetu inazungumzwa kwamba ni moja kati ya ligi bora barani Afrika. Ndugu mgeni rasmi, ingawa tulianza tukiwa na vifaa vichache huku tukiwa na timu ya vijana wachanga, lakini tunawashukuru kwa jinsi walivyokuwa na ari na kupenda kupokea mafunzo kwa muda mfupi, na tumeendelea kuboresha vifaa vyetu, tumeendelea kuboresha chaneli zetu, lakini wao pia ueledi wao wameendelea kuuboresha kwa kipindi cha miaka 10 mpaka hivi sasa tunaweza tukasema tunao watendaji wenye viwango vya kimataifa. Ni jambo la kujivunia sana kuona kila kona ya nchi yetu watu wakijadili soka la Tanzania, jambo ambalo ilikuwa ni ndoto kwetu na halikuwepo hasa kwa jinsia ya kike, lakini tulisema tunaweza na tulichukua ajenda hii kama project, na leo hii tunafurahi kuona hayo yakitokea. Ndugu mgeni rasmi, tunalishukuru sana Shirikisho la Mpira wa Miguu chini ya uongozi wa Karia na kakaangu Kidau, na hasa bodi ya ligi kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wakitupatia na kuifanya kazi yetu iwe nyepesi sana. Kitendo cha TFF kukubali kuingia mkataba mwingine wa miaka 10 nasi kilikuwa ni cha mapinduzi makubwa, kwa sababu haya ambayo tumeyaona leo na kuyazindua leo yasingeweza kutokea kwa mikataba mifupi. Ilihitajika uthubutu kwa TFF kukubali kuingia nasi mkataba wa miaka 10, lakini pia walitupa maelekezo kwamba mkataba huu wa miaka 10 wanataka kuona mapinduzi pia yakifanyika, na hilo tumelitekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukuarifu kwamba pamoja na kuzindua gari hili jipya la matangazo leo, yako magari mengine matatu ambayo yako njiani yanakuja, na ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 8 au mwanzoni mwa mwezi wa 9 yatakuwa yamekwisha fika na yameanza kazi. Ndugu mgeni rasmi, magari tulionayo ambayo ni matano yamefanya kazi kwa ufanisi kwa takribani miaka 10 na bado yako kwenye hali nzuri, ikiwemo moja ambalo uliweza kulitembelea. Na hapa nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipo washukuru mainjinia wetu chini ya mkurugenzi wa Broadcasting Division ndugu yangu Ahmed Abdallah na Raghavendra kwa kuweza kututunzia vifaa vyetu na kuwa wasimamizi wazuri, kukaa na vifaa kama hivi ambavyo vinatembea katika nchi yetu kila kona na bado vikawa katika hali nzuri mpaka hivi sasa. Ni inataka watu ambao wako makini na watu ambao wanajituma na wanajua kazi wanaoifanya. Sasa tumeongeza magari mengine manne yenye ubora maradufu ya yale ambayo tulikuwa nayo. Hivyo tunatarajia kuhudumu tena kwa miongo mingine, huku tukiweka rekodi ya kipekee barani Afrika kwa kuwa na ligi ambayo mechi zake zote zitaendelea kuruka hewani. Ili kuboresha utata ambao umeendelea kujitokeza katika ligi zetu, Tumenunua gari maalum la kuwasaidia waamuzi, yani VAR, ambalo umelizindua hapo kabla, lakini gari lingine liko njiani linakuja. Kwa hiyo tukichanganya na vifaa ambavyo TFF wamewekeza, tutakuwa na seti tatu za VAR. Hizi zitatuwezesha kuwa na uhakika wa kurusha zaidi ya 60% ya mechi za ligi kuu, waamuzi kuweka usaidizi wa VAR kwa zaidi ya 60% ya mechi za ligi kuu. Ndugu mgeni rasmi, katika maboresho hayo pia tupo katika mazungumzo na kampuni ya kimataifa ya takwimu ili iweze kuchukua jukumu. Tangu tulipoanza tulichukua jukumu la kutengeneza takwimu za soka, lakini sasa tunazungumza na kampuni ya kimataifa ili iweze kusaidia kutunza hizi takwimu na kuziweka katika platform ya kimataifa ili iweze kusaidia pia kuwauza wachezaji wetu. Kama tunavyojua, ili tuwe na timu bora ya taifa ni lazima tuwe na wachezaji ambao wanacheza katika ligi kubwa, na kigezo namba moja cha wachezaji kuweza kupata soko ni takwimu zao kuwa zinapatikana. Kwa hivyo hili litakapotekelezwa, na tunatarajia litaanza msimu huu, itasaidia sana kuziweka takwimu za wachezaji wa Kitanzania katika platform za kimataifa na hivyo kuongeza soko la wachezaji hawa. Ndugu mgeni rasmi, tumeboresha matangazo yetu kwa kuweka miundombinu mipya kwa baadhi ya maeneo ya kufanyia kazi kwa watendaji wetu, ikiwemo studio, software ambazo tunazitumia, lakini pia tumeendelea kufanya mafunzo kwa watendaji wetu ili uwezo wao wa kufanya kazi uendane na vifaa vilivyonunuliwa. Ndugu mgeni rasmi, napenda kukuhakikishia kuwa mabadiliko haya hayajaacha nyuma ongezeko la mgao pamoja na bonus kwa kila club, ambapo Namungo ikiwa ni mojawapo. Mkataba wetu wa miaka 10 na TFF una nyongeza ya 10% kila mwaka, na nyongeza hii ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maboresho haya yanayoongezeka yanaenda sambamba na hali za timu zetu zinazoshiriki ligi kuu. Pia tumeendelea kuwa sehemu ya kuunga mkono jitihada za klabu zetu kupata wafadhili na wadhamini mbalimbali, ambapo kwa kila klabu ambapo inapotuambia kwamba imepata mdhamini au mfadhili, tumekuwa tukihakikisha kwamba huyo mdhamini wake anapata mileage ya kutosha ili aweze kusalia katika hiyo klabu na kuweza kutusaidia kuboresha hali za klabu zetu. Ndugu mgeni rasmi, vifaa hivi vya kisasa ambavyo umevizindua leo vitatumika kuzalisha na kurusha matangazo ya michezo mingine pia ikiwemo ndondi ambazo tumezipa umaarufu kupitia brandi yetu ya Vitasa na matukio mengine ya michezo, sanaa, burudani, siasa, hata uchumi. Ndugu mgeni rasmi, tunaipongeza serikali yako kwa kutuunga mkono juhudi zetu, hasa kupitia sera ambazo zipo ndizo ambazo zinafanya biashara yetu ikaweza kushamiri. Lakini bado tunaiomba serikali, kuna changamoto kwenye mifumo ya kodi ambapo sisi tukiwa kama kampuni ya kizawa tumekuwa katika maeneo katika disadvantage kulinganisha na kampuni za kigeni. Maombi yetu yapo katika Wizara ya Fedha kwa miaka kadhaa. Tunaomba mlichukue hili na muweze kulifanyia kazi ili kile kilio chetu ambacho kinafanya tusiwe katika uwanja ulio sawa wa kushindana kutokana na kampuni ya Kitanzania kuwa na vikodikodi vingi kuliko kampuni ya kigeni kuangaliwa. Kama unavyoona, kipato tunachokipata sisi kinarudi hapa hapa. Kwa hiyo ni vizuri tukatengenezewa mazingira mazuri ya kufanya kazi. Tunaahidi kuendelea kuchapa kazi, kwani kazi yetu ni kuwapa burudani wa Tanzania. Na huo ndio moto wetu. Pamoja na hotuba yangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi cha miaka 10 ambapo tumekuwa tukiifanya kazi hii, kwa bahati mbaya kuna wakati kazi hizi zimekuwa na changamoto na Tuliweza kupotelewa na ndugu zetu wakiwa katika kazi hii ambayo ya kurusha matangazo, ambao ulikuwa ni msiba mkubwa sana kwa kampuni yetu. Tungependa kuwa nao leo, lakini yale ambao waliyafanya wao ndio ambao yametufikisha sisi hapa tulipofika. Tunaziombea roho zao ziweze kupumzika na Mwenyezi Mungu awapokee katika makazi yake. Asanteni.